Mimi hapa ni Dr. Goodluck Isaac Mlahagwa, niko hapa Mutafarm kama dokta nayechunguza magonjwa yote na kutibu. Kwa kweli afya za wanyama zinaendelea vizuri, lakini kitu ninachoshauri tu ni kwamba ng'ombe wanastahili kupata majani kwa wakati ambao na upungufu wa majani, kwa sababu ng'ombe hawa ni wa kisasa ambao inaonyesha kwamba hata huko walikotoka walikuwa wanatunzwa ndani. Sasa ni kweli tunajitahidi kuwafundisha wawe wanakula na kwa matumizi ya kula nje, lakini majani nje kwa ujumla hakuna. Kwa hiyo ndio maana kila mahali tunapofanya kazi kwenye wanyama hawa wa kisasa kunatakiwa lazima kuwe na majani ya ziada nje ambayo wanakula kwanza, alafu wanakunywa maji, alafu ndio wanaenda kujitafutia kidogo kidogo nje. Pasipo hali hiyo kunakuwa na kidogo udhaifu wa wanyama. Mfano wale ng'ombe wadogo wadogo wanashindwa kabisa kujiokotea majani makavu hata kidogo. Kwa hiyo afya zao badala ya kwenda mbele zinarudi nyuma. Kwa hiyo tunatakiwa lazima kutafuta mahali penye majani hata yawe makavu, kama ni ya mpunga au ni majani ya mbaazi, alafu tunaweka molasses, tunaweka na tunakoroga na chumvi, alafu tunamwagia yale majani. Tukishayamwagia basi ng'ombe wakitoka pale wanakula pale sana, wakishakula wameshiba, basi wanakwenda kunywa maji. Wakinywa maji wanaweza kutolewa wakazungushwa hata sehemu kwenye majani ya kidogo kidogo, wanaendelea kula. Na kitu cha pili ni kuwapiga tu dawa, kwamba kila wiki lazima wapuliziwe dawa, na hali za afya zao hazina shida kama itafanyika namna hiyo. Sababu kipindi cha ukame ndio huwa kinasababisha wanyama wengi wakisha kula, wakishazunguka njaa inaingia kidogo kidogo, wanazunguka leo hawakushiba, kesho hawakushiba, kesho kutwa hawakushiba. Wakimaliza wiki watakapokwenda kunywa maji basi wanachuchumaa hapo hapo. Watu wanasema ni ugonjwa, lakini huwa inakuwa ni njaa imeshaingia kwenye miili yao. Kwa hiyo wanakosa energy ya kuweza hata kustahimili miili yao, wanakufa wengine. Kwa hiyo tatizo kubwa ni kwamba ukame. Hakuna tatizo lingine, kwa sababu maji ya kunywa yapo mengi, hata majani kama ni makavu yakiwekwa molasses kidogo, yanawekwa na chumvi kidogo, wanakula kwa nguvu kabisa, afu wanakunywa maji wanaishi.
Ya, karibuni tena. Naitwa Paul Mahui Mwesongo, meneja wa shamba la Mutafarm ambako tuko Morogoro, wilaya ya Kilosa. Karibu kabisa na Dumila. Lakini tuko hapa katikati wanaita Magore Estate. Na leo tumekuja kwenu kwa ajili ya kuendelea kutambulisha mradi wetu mpya wa ufugaji wa ng'ombe. Kama ambavyo tumesema pamoja na kuku, lakini pia tumejiongeza kwenye ng'ombe, na leo tunaendelea kuweka vizuri mazingira yanayohusu ng'ombe. Na leo nataka tuzungumzie namna gani nzuri ya kutibu au ng'ombe ambao utawafuga shambani kwako au pale nyumbani kwako au mahali ambako utawaweka. Cha kwanza lazima uhakikishe kwamba ng'ombe wako wote wanapewa namba au ukiweza majina. Kwa vyovyote ambavyo utaweza itakuwa rahisi. Wengine huwa wanaweka zile tagi kwenye masikio alafu wanazipa pia na namba. Hii inakurahisishia kwenye matibabu kujua kwamba ng'ombe namba fulani tumempa dawa fulani au ametibiwa kwa dawa fulani. Ng'ombe namba fulani ana mimba. Ng'ombe namba fulani kuna 1, 2, 3. Kwa cha kwanza unapokuwa umefika kwenye kufuga, hususan ufugaji bora ng'ombe wa maziwa, lazima wape hiyo. Tofauti na wafugaji wengine wenzetu ambao wanafuga ng'ombe kiholela, ng'ombe wanachungwa huko, wanatembea wenyewe mtaani, ile inakuwa ni ngumu. Mtu anakuta ana ng'ombe 200, 500, lakini inakuwa kidogo ngumu. Hata mmoja kama atakuwa hayupo, unaweza pia ukawa ni ngumu kugundua. Kwa hiyo hii itakurahisishia kwanza kuwajua ng'ombe wako vizuri, lakini pia kwenye matumizi ya matibabu inakurahisishia sana jinsi ya kutibu. Kwa hiyo utawapa majina au utawapa namba ng'ombe wako, halafu ni kama vile unafunga kama vile kadi. Kila ng'ombe anakuwa na kadi yake, kama vile clinic fulani hivi. Kila ng'ombe anakuwa na kadi yake, kwa unajua ng'ombe namba fulani leo tumemchanja chanjo ya ndigana kali, kwa sababu kuna kitu kinaitwa ndigana kali, kuna ugonjwa wa ndorobo, Kuna ng'ombe anakuwa na mafua pia wakati mwingine, ng'ombe anakuwa na mapafu, yani shida zile ambazo za kawaida. Kwa sababu pia uendane na mazingira na muda pia. Kipindi cha joto kama hichi kunakuwa na changamoto zake, kipindi cha baridi kunakuwa na changamoto zake. Lakini yote kwa yote, lazima kikubwa kabisa kwamba lazima uhakikishe shambani kwako una daktari ambaye atakuwa anawaangalia hao ng'ombe kwa ukaribu zaidi na kugundua kwamba kuna shida kabla tatizo halijakuwa kubwa. Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tunapenda kwenye mambo ya ufugaji usiende kutibu, ni vizuri uende kukinga kuliko kutibu. Kwa hiyo utakapokuwa una daktari au mtu wa karibu wa shambani kwako ambaye mwenye uzoefu wa mifugo, anaweza akaona ng'ombe leo huyu hajanywa maji inavyotakiwa, huyu ng'ombe leo hajakula inavyotakiwa. Kwa nini? Ukishaona kwa nini, daktari anakuja anamwangalia na anaanza kutibiwa pale. Na anapotibiwa sasa, ndio kwa sababu ng'ombe wanafanana, ndio unakuwa kuna umuhimu wa hiyo namba au majina kwamba ng'ombe huyu ndio alikuwa anaumwa mwenye namba fulani na tulimtibu kwa dawa fulani. Unaangalia baada ya wiki nini matokeo, matokeo mazuri sawa, kama ni mabaya unajua kwamba kipi tuongeze au tupunguze kipi. Kwa leo tuko tunazungumza namna bora ya kutibu au ng'ombe ambao wako shambani kwako. Kwa hiyo utakuwa na chanjo, utakuwa lakini vizuri kabisa tunapenda uchanje, lakini ikishindikana basi ni vizuri kumwahi ng'ombe kabla hajafikia ile hali mbaya, kwa sababu kawaida ya ng'ombe akifika mahali anavumilia na uwezo wake, lakini ikifika mahali akaanguka, kwa maana ameshindwa kuamka chini, inaweza pia kupata hasara. Kwa sasa ili usipate hasara, fuatilia matibabu vizuri ipasavyo, fuatilia utaratibu mzuri wa kutibu ili ufike kwenye malengo yako ambayo unayoyataka. Kama ni maziwa, upate maziwa bora na yenye viwango, kwa maana yanayokizi ile upatikanaji wake. Kama ni lita 20 kwa siku, lita 20 na zisipungue. Unahakikisha kwamba kama ni lita 20 basi zipona, zikipungua sasa pia ujiulize kwa nini. Maana huyo ng'ombe atakuwa aidha mgonjwa au kuna tatizo lolote ambalo analo au chakula kimepungua. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kufuatilia shambani kwako, uwe mtu wa kufuatilia hiyo mifugo yako na kugundua shida nini, na utakapogundua shida nini, shida ni kitu gani, uwahi haraka sana kwenda kutibu. Tuwashukuru tena, na kwa haya machache tuendelee kuwashukuru wadau wote ambao mnatufuatilia Mutafarm. Tutaendelea kujuzana mengi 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 katika vipindi vinavyofuata. Kikubwa tu niseme, kwenye nia kuna njia, wanasema hivyo Waswahili. Kwenye nia kuna njia. Kwa hiyo ukipambana na ukiweka vizuri mazingira, lazima utafikia yale ambayo unayoyataka. Mungu awabariki sana, asanteni mpaka wakati mwingine. Asante.